Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tutakuwa na durus maalumu za mwezi mtukufu huu, mwezi wa Shahr Rajab, mwezi wa Rajab. Insha Allah, sehemu yetu ya kwanza tutazungumza nini maana Rajab na utukufu wa mwezi huu uko wapi. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wanatuelezea kwamba neno la Rajab lina maana lahu 18 isman, lina majina takriban 18 na kila jina lina maana yake. Kwa hivyo Rajab lina majina mengi na maana yake ni nyingi. Wako au baadhi ya maana hizo wanasema Rajab kana yarjubu fil jahiliya, kwa sababu yarjubu fil jahiliya yani yuadham, ilikuwa unatukuzwa mwezi huu kwa sababu kuna utukufu ndani yake. Jambo la pili au maana nyingine au jina nyingine, wanasema kwamba mwezi huu umeitwa al-Asam kwa sababu liannahum la yasma'una fihi qa'qa'ata as-silah, umeitwa mwezi wa kiziwi, Asam, mwezi wa kiziwi, kwa sababu hawasikii hata ile sauti ya silaha, kimya, salama na amani. Waarabu wakati huo hawapigani kabisa. Na wako ambao waliosema kwamba umeitwa al-asabu kwa sababu al-asabu ni kuenea na kueneza, kwa sababu lianna rahmatan tasubbu fihi, kwa sababu rehma zinaenea na kuchawanyika katika mwezi huo. Na wako ambao wenye ilmu waliosema kwamba Rajab ina maana rajmu, kulenga, kwa sababu lianna shayatin turjamu fihi, kwa sababu mashaitani ndani yake wanapigwa mawe. Naam. Na wako ambao waliosema kwamba Rajab umeitwa ash-shahrul haram, mwezi mtukufu. Utukufu uliopo ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha ndani yake kupigana vita na kudhulumiana na kufanya uadui katika miezi hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha maneno haya pale aliposema katika Sura Tauba aya 36, anasema inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi, hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, inda Allahi, kwa Allah mtukufu, 12 shahra fi kitabillah, ni miezi 12 katika hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu na ardhi. Minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitakatifu, yani ukiwemo mwezi wa Rajab umo katika utakatifu huo. Akaendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyo sawa kabisa madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Waqatilu lmushrikina kafa, na piganeni au na piganeni na washirikina wote kabisa. Kama yuqatilunakum kafa, kama vile wanavyokupiga nyinyi nyote kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala akamaliza aya hii, wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqin, najueni kuwa Mwenyezi Mungu yupo au yuko pamoja na wacha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, maana nyingine ni kwamba mwezi huu umeitwa mwezi wa manzilu wanasema kwamba shahru al-atira liannahum kanu yathbahuna fihi. Al-atira, mwezi wa kuchinja, kwa sababu kanu walikuwa yathbahuna fihi, wanachinja. Yako majina mengi ndugu zangu Waislamu, na umeitwa mwezi huu kama nilivyothibitishia dalili hii kwamba sumia Rajaban litarki alqital, kwa sababu kunaachwa ndani yake kupigana vita. Yuqalu aqta Allahu arrawajiba, Mwenyezi Mungu ameondoa yani kulengeana na kutupiana yani silaha katika mwezi huu mtukufu. Ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi mwezi wa Rajab una maana nyingi zikiwemo kwamba mwezi huu Warabu walikuwa wanastopisha kila kitu chenye kuleta uadui au chenye kuleta vita au uhasama au ugomvi ndani yake, kunakuwa upo usalama na utukufu. Ndio maana wakawa wana yuadhamu, wanautukuza mwezi huu. Ndugu zangu Waislamu, tutaendelea insha Allah na sehemu yetu ya pili biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.